Utafiti kuhusu gharama ya matibabu ya magonjwa inaashiria kwamba takriban vifo milioni 5 vinavyonakiliwa ulimwenguni husababishwa na chembechembe za madini zinazotokana na uchafuzi wa hewa almaarufu PM2.5. Chembechembe hizi zinaweza kutokana na vumbi, mioto ya msituni au volkeno ambazo mbali na shughuli za kibinadamu kama vile uchomaji makaa. Na jinsi mwanahabari wetu Opicho Chemtai alivyogundua wakati wa ziara yake hivi majuzi katika mtaa wa Kamulu jijini Nairobi, kifo cha mkazi mmoja kinachokisiwa kuchangiwa na mkusanyiko wa chembechembe hizi mwilini mwake kinaashiria hatari kubwa inayojificha kwenye uchafuzi wa mazingira.
Yapata mwendo wa kilomita 50 kusini mashariki mwa jiji la Nairobi ni eneo la makazi la Kamulu ambalo ni mojawapo ya mitaa inayokuwa kwa kasi zaidi katika kaunti hii. Kwa umbali, eneo hili linaonekana kuwa na mandhari ya kuvutia hadi pale unapoacha barabara kuu ya Kangundo na kuingia katika barabara hii ya Polytechnic. Uwezo wa kuona unadidimia kutokana na wingu la vumbi linalotokana na hali duni ya barabara, hasa likichangiwa na mamia ya malori yanayosafirisha vifaa vya ujenzi. Wakazi wanalazimika kutumia barakoa ili waweze kupumua kutokana na wingu hili la vumbi. Mita chache kutoka barabara hii, mmoja wa wakazi ambaye hakutaka jina lake litumiwe anatukaribisha nyumbani kwake, na tunapopitia lango la kwake tunakumbana na vumbi ambalo limegubika kila kitu hadi kuikosesha nyumba yake fahari. Ni hali ambayo imewafukuza hata wapangaji waliokuwa wamekodisha vyumba hivi. Lakini kinachomtia simanzi zaidi ni kifo cha mumewe miezi michache iliyopita, huku stakabadhi za hospitali zikiashiria kwamba kilitokana na uwepo wa chembechembe za vumbi mwilini mwake.
Maana wakati tulienda hospitali aliambiwa kifua imejifunga, na it was true kwa sababu kifua yenyewe ndio ilileta shida, akaanza kusikia anashindwa na kupumua, na alikuwa amepata chanjo ya C19. Kwa hivyo hatuwezi kusema ni C19.
Mama huyu hana budi ila kuishi katika mazingira haya, huku juhudi za kupata suluhu kwa tatizo hili zikionekana kugonga mwamba.
Ongea na hawa watu wa maroli wanatusi sisi, hata watu wa pikipiki si unaona vile wanapita, hawataki kuona nyinyi, wanaogopa. Ingawa tukisaidika, si hata pia hawa wanasaidika.
Na huko kwa neema walituambia ati kuna wakati tutakuwa tukikufa mmoja mmoja na ugonjwa itakuwa moja.
Jirani yake Grace Nyakio anasema uchafuzi wa hewa kutoka kwa barabara hii kwa miaka mingi umewasababishia magonjwa yasiyopona ya upumuaji.
Hata hii ugonjwa haisangi. Macho ndio hiyo. Mimi nasidaga kwa macho, hata kuona sionangi bali. Unaona? Nasidaga huko Kikuyu kwa macho. Ni pesa tu kutoa, kutoa, hakuna mtu ananisaidia.
Kwetu ukiingia ni kama chemist, homa haishi. Sasa tunashidaga tuna madawa. Ha? Mtoto kukohoa, sasa unashindwa utamshidisha tu kwa madawa. Kesho yake anaanza huku tonsils, amefugana.
Mpaka unatamani tu kuhama. Sisi tunatafuta hata mtu wa kuuzia nyumba tuhame tutoke huku juu. Sasa unaishi huku saa yote uko na madawa. Unajua si mzuri sana unakaa maisha na tuko Nairobi. Surely. Hii ni Nairobi gani? Na dust imejaa. Nilikuja huku sikuwa na shida ya kifua, sikuwa na shida ya macho, sikuwa na shida ya allergy. Sasa hivi na shidaga hospitali na madawa.
Gideon ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ubora wa hali ya hewa katika hospitali ya Mama Lucy anasema uchafuzi wa hewa una madhara mengi.
One of the reasons why these monitors were thought of to be brought to the city is the health of Nairobians is deteriorating. So air quality keeps getting bad, and we don't know how much, we didn't know before how bad it was.
Vifaa vya kupima ubora wa hewa vilivyowekwa katika maeneo mbalimbali na serikali ya kaunti ya Nairobi vinaashiria uwepo wa kiasi kikubwa cha chembechembe za vumbi hewani.
We have to measure PM2.5 so that we can know before people report to hospital with illnesses that a certain area has an issue, an air quality issue, so that when doctors want to respond to their problems, they understand that these problems are coming from the environment rather than from other things that they would have already thought of.
Je, ni madhara gani yaliyoko ya kuishi kwenye mazingira yaliyo na kiasi kikubwa cha chembechembe za vumbi kwa muda mrefu?
Taken in through your nostrils, these tiny particles can make their way to your respiratory system, including your lungs, and also cause health problems. For instance, the increasing cases of asthma and other Illnesses that you can attest in the citizens of Nairobi can be linked directly to what the quality of air they are taking in. And for those whose monitors, for instance, if you are living close to Kamulu or in Kamulu and your monitor is always between the colors red and brown, you are living in an unhealthy place if it continuously reports the same colors throughout the time, and you should be worried that any respiratory related problems might be coming from the quality of air you're breathing within the area you're living in.
Kwa sasa, suluhu la haraka la kutatua changamoto hii kwa wakazi wa Kamulu ni ukarabati wa barabara hii.
Tumegojea for very long. Tumeenda mpaka kwa Neema. Hatukusaidika vizuri because tulikuwa tunafikiri tukienda kwa Neema watatusaidia. Wakati tulienda kwa Neema tuliambiwa hii barabara sijui ile pesa ilikuwa itengeneze, sijui ilipelekwa barabara ingine. Sasa hatuelewi hapo ni nini kiliendelea. Lakini kwa nini wasitutengenezee?
Jukumu ambalo limetwikwa halmashauri ya barabara za mijini KURA.
We are hoping to get money so that we can actually extend and put some measures that can enable us ensure that they don't overload, because if they overload again, they destroy the road. At the moment, we have not received any funding for the additional for phase 2, but we are still pursuing to see whether we can get resources.
Kwa sasa matumaini ya wakazi wa eneo hili la Kamulu ni kwamba ahadi hii ya KURA haitageuka kuwa ndoto tu ambayo wameishi nayo kwa miaka na mikaka, huku kila mara wakiambiwa wasubiri hadi fedha zitakapopatikana.